Naitwa Teofida Christopher, ni mratibu wa kikundi cha kusifu na kuabudu cha kanisa la Free Pentecostal Church FPCT Kurasini, Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu ametupa neema ya kufika hapa Kahama, Shinyanga kwa ajili ya huduma ya tukio la kusifu na kuabudu ambalo tunategemea litafanyika kesho siku ya Ijumaa kuanzia saa 4 usiku. Tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi njiani, ametulinda, ametufikisha salama na sasa tuko mahali hapa, tunafurahi, tumepokelewa vizuri, tuko timu ya watu 28, tuko tayari kumtumikia Mungu kwa ajili ya usiku wa nyimbo za wokovu. Kikundi chetu kinaitwa Kiti cha Mungu cha Sifa. Kanisa lina kikundi cha kusifu na kuabudu muda mrefu, kipo kikundi cha kusifu na kuabudu, lakini wazo la kuwa na usiku wa nyimbo za wokovu tumekuwa tukimwomba Mungu muda mwingi atupe tumtumikie Mungu kwa namna gani, maana kiu yetu na shauku yetu ni kuona watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli kama neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo tukawa katika kuendelea kumuomba Mungu, akatupa wazo ya kwamba tutumie nyimbo za wokovu, tutumie nyimbo za wokovu ambazo Mungu ametubariki, ni hazina katika kanisa la FPCT Kurasini, kwamba tunazo nyimbo za wokovu ambazo tuzitumie hizo katika kumsifu na kumwabudu Mungu. Wazo lilikuja mwaka 2017 na mwezi wa 11 mwaka 2017 tulikuwa na tukio kubwa la kumsifu na kumwabudu Mungu kupitia nyimbo za wokovu katika kanisa letu la FPCT Kurasini, Dar es Salaam. Na kwa nini ni nyimbo za wokovu? Sisi Free Pentecostal Church, hicho ndo kitabu chetu cha uimbaji. Na sio kwamba tunatumia nyimbo za wokovu peke yake katika uimbaji wetu, bado tunatumia tenzi za rohoni, bado tunatumia mwimbieni Bwana, lakini nyimbo nyingi tunazozitumia ni nyimbo za wokovu, kwa sababu tunaona ni hazina kubwa kwetu. Mungu ametupa neema ya kuwa na nyimbo nzuri zinazoweza kutuongoza katika kumsifu na kumwabudu Mungu. Lakini pili, tunatamani kuhamasisha kanisa la FPCT kutumia nyimbo zetu za wokovu ambazo ni nzuri na za kumbariki Mungu au kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Sikumbuki exactly ni nani, lakini viongozi wa timu ya kusifu na kuabudu ambako niko mimi mratibu, lakini wako walimu pia, tulikaa tukawa na maombi juu ya nini tufanye. Kwa hiyo baadaye akatokea mmoja wetu ambaye sikumbuki exactly ni yupi, akasema kwamba anasikia moyoni kwamba tuwe na usiku wa nyimbo za wokovu. Na hili jambo tayari tunaendelea kuliratibu na tunatamani hata kuweza kusajili wazo hilo kwamba tutakuwa tunalifanya mara nyingi na tunahamasisha watu wengine waweze kulifanya, lakini litabaki ya kwamba ni usiku wa nyimbo za wokovu kutoka kanisa la FPCT Kurasini. Kwa hiyo tunahamasisha hata makanisa mengine ya FPCT hata yasiyo ya FPCT yaweze kuwa na usiku wa nyimbo za wokovu. Kwa kweli ulikuwa ni usiku wa tofauti. Ulikuwa ni usiku ambao tulimuona Mungu akituhudumia. Tuliona watu wakitokwa na mapepo kwa kupitia nyimbo za wokovu. Tuliona watu wengine walikuja ni wadhaifu, waliponywa kupitia nyimbo za wokovu. Kwa hiyo hiyo pia ikatutia nguvu na kututia moyo kwamba kweli hili ni wazo sahihi na ni wazo ambalo linampendeza Mungu, kwa sababu Mungu anautumia usiku huo kwa ajili ya kukutana na watu wake. Ratiba za usiku wa nyimbo za wokovu mara nyingi huwa tunazipanga sisi pamoja na wenyeji wetu, lakini kwa mara nyingi huwa tunaanza saa 4 tunamaliza saa 11. Na ratiba inakuwa ni wakati mwingine kwaya pia huwa zinaimba kabla yetu, lakini huo ni utaratibu ambao itategemea tutakavyokuwa tumepanga pamoja na wenyeji wetu. Inaweza ikaanza kwaya wakaimba, timu ya kusifu na kuabudu ya kanisa husika wakaimba, lakini nafasi kubwa inakuwa ni ya usiku wa nyimbo za wokovu. Asilimia kubwa ya nyimbo tunazoziimba tunakuwa tumezifanyia mazoezi. Ziko nyimbo nyingi katika kitabu cha nyimbo za wokovu, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo tunakuwa tumezifanyia mazoezi, lakini pia huwa tunaimba nyimbo nyingine ambazo hatujazifanyia mazoezi. Roho Mtakatifu anatuongoza nini cha kufanyika. Huwa tuna wachungaji ambao tunaweza tukaalika pia, mchungaji karibu, tunaomba imba wimbo unaoupenda katika nyimbo za wokovu. Akauimba na sisi tukaungana pamoja naye kuimba huo wimbo. Ni wapi twende? Huwa tunamuomba Mungu anatupa wazo ni wapi twende. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tulipoanza usiku wa nyimbo za wokovu mwaka 2017 tulianzia Hapo hapo Kurasini mwezi wa 11 kanisani kwetu, na tukafanya usiku wa nyimbo za wokovu, na ndio usiku ambao nimesema hapo awali kwamba tulimuona Mungu kwa tofauti na ajabu, ikatutia moyo. Mwezi wa 6 mwaka uliofuata ambao ni 2018 tulienda Dodoma Chamwino, kanisa la FPCT Dodoma. Na hapo tulikuwa na usiku wa nyimbo za wokovu, tulimwabudu Mungu, tulimtumikia Mungu, tulimuona Mungu kwa tofauti na Mungu aliwahudumia watu wake. Lakini mwaka uliofuata tulienda Mwanza mwezi wa 6, mwezi wa 11 tukafanya kanisani FPCT Kurasini. Lakini mwaka huu tulisikia moyoni ya kwamba mara hii ni Kahama. Kwa hiyo tunajua Mungu analo kusudi na watu wa Kahama pia wakamwabudu na kumtukuza Mungu kupitia nyimbo za wokovu. Kwa hiyo natamani kuwaona watu wa Kahama hawakosi katika usiku huu, kwa kuwa hakika kuja kwao kutawafanya watoke wamepokea, wamebadilishwa, wameponywa, wameuishwa na wamepokea majibu yao kutoka kwa Mungu, maana Mungu anatuhudumia kupitia usiku wa nyimbo za wokovu. Sisi tunachoomba ni Mungu tu atupe mwongozo ni wapi twende. Hayo mambo mengine ya spika ziko ngapi, tutafikia wapi, ni mambo ambayo bado sisi na wenyeji wetu tunaweza tukayaandaa. Kuna mahali tumeenda sisi wenyewe tukabeba na vyombo tukaweza kwenda navyo. Mungu jalia Shalom Temple kuna kila kitu. Tumekuja kama tulivyo, tunaamini uwepo wa Mungu wa tofauti na ajabu katika Shalom Temple, na tunaamini Mungu ataenda kutuhudumia na atalihudumia kanisa lake. Tunamshukuru Mungu anatusaidia sisi wenyewe wana kikundi, na mnavyotuona wana kikundi humo, kuna wengine ni wanafunzi, kuna wengine ni watumishi serikalini, kuna wengine ni wamejiajiri wenyewe, tuko watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tunachanga sisi wenyewe, lakini pia kanisa letu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu la FPCT Kurasini, huwa wanatusapoti, lakini tuna watu binafsi pia huwa wanatusapoti katika huduma, lakini wakati mwingine hata wenyeji wetu wanaweza wakatusapoti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, hakuna mahali popote tulitamani kwenda tukapungukiwa au tukashindwa kwenda. Mungu amekuwa akitusaidia na kutufanikisha, tunapata nauli na mahitaji yote ambayo tunayahitaji kwa ajili ya kufanikisha huduma hiyo ya usiku wa nyimbo za wokovu. Idadi ya wanakikundi, tuko wanakikundi 46, lakini kwa sasa tumekuja wanakikundi 28. Kikundi chetu cha kusifu na kuabudu ni kikundi ambacho kinajitegemea. Sisi hatuimbi kwaya, japo miongoni mwetu kuna wanakwaya. Tuna kwaya nzuri pale kanisani, tuna kwaya inaitwa FGS, Free Gospel Singers, tuna kwaya inaitwa DGC, Dar es Salaam Gospel Singers, na ni kwaya nzuri sana ambazo zinamtumikia Mungu pale kanisani. Kwa hiyo miongoni mwetu kuna wengine ni waimbaji katika FGS, wengine ni waimbaji katika DGC, lakini kusifu na kuabudu ni kikundi peke yake ambacho kinajitegemea na tunamtumikia Mungu kupitia kusifu na kuabudu peke yake. Jambo ambalo naweza kushauri nikianzia kwa makundi ya kusifu na kuabudu, tumekuwa na changamoto ambayo makundi mengi ya kusifu na kuabudu wakati mwingine mtu anaweza kumtumikia Mungu kwa malengo yake binafsi. Yaani labda anaingia katika huduma ya kusifu na kuabudu ili aonekane au ajulikane kwamba yeye anajua kuimba zaidi kuliko wengine. Ninatamani kama neno la Mungu linavyosema kwamba tumeumbwa tumsifu na kumwabudu, ninatamani kila kikundi na kila mwana kikundi lengo lake la kwanza awe ni kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hapo ndipo tutamuona Mungu katika huduma zetu. Ndipo tutamuona Mungu katika kanisa. Kwa sababu Mungu anahitaji aabudiwe, sio sisi tuwe katika praise team ili tuonekane kwa ajili ya mambo mengine ya kibinadamu. Mungu anataka aabudiwe. Kwa hiyo lengo letu la kwanza, ninachoshauri kwa praise team zote, lengo letu la kwanza tumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Watu wamuone Mungu, watu wakutane na Mungu wanapokuja katika ibada zetu. Lakini ninaporudi upande wa pili sasa, upande wa kanisa, wakati mwingine kanisa linaweza kuona kwamba kusifu na kumwabudu Mungu ni jambo la kikundi cha kusifu na kuabudu. Kwa hiyo yeye anafika kanisani, anakaa, atulie, asikie tu waimbaji waimbe basi. Hapana. Kila mtu ambaye amekuja kumwabudu Mungu ajue kwamba anapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo na yeye ni muhusika, sio mtazamaji. Praise team, na hapo ndo mnapoweza kuitofautisha praise team na kwaya. Kwaya inaweza ikaimba Mkakaa na kutazama na kusikiliza. Lakini praise team inahitaji wakati wanaimba na wewe unaimba, wakati wanasifu na wewe unasifu, wakati wanaabudu na wewe unaabudu, unashiriki kile ambacho wao wanakifanya, kwa sababu wote mnamwabudu Mungu kwa wakati huo.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.